Miongoni mwa vitu ambavyo Jux amewini sana kwenye maisha yake ni kuoa Nigeria. Imagine siku ya jana yeye na mke wake Priscilla walikuwa wana celebrate birthday ya kwanza kabisa ya mtoto wao Rakim, ametimiza mwaka mmoja. Imagine mtoto wao amepokea birthday wishes nyingi sana za mastaa barani Afrika, na miongoni mwa staa ambaye alimpost pia na kumtakia kila laheri katika mwaka wake huo mmoja ni mke wa msanii Davido anaitwa Chioma. Hatari vipi? Ndo mambo ya sex and body tunayozungumzia haya jamani.
I'm sex and bad.
Hatari hatari bana, kiukweli siku ya jana nimekuwa nikifuatilia kwa takriban masaa kadhaa kuangalia ni namna gani kwanza kabisa huyu mtoto wa msanii Juma Jux Rakim ni miongoni mwa watoto wenye ushawishi mkubwa sana barani Afrika, yani watoto wa mastaa. Afu ukiangalia ni ana mwaka huu mmoja tu, yani angalia hata post zake Instagram uone namna gani anavyopata engagement kubwa sana, yani tayari ni superstar na ana mwaka mmoja. Nafikiri katika historia ya watoto wa wasanii au watoto wa mastaa barani Afrika ambao waliwahi kuvuma kwa kasi wakawa talk of the town ndani ya muda mfupi sana, basi huyu Rakim pia tumuongeze kwenye list pale kwenye top top kule kama top 5, top 3 hivi, kwa sababu haya mabalaa tunayoyaona jamani ni hatari. Sasa nafikiri hii pia tuseme inachagizwa au tutumie hilo tu neno inachagizwa kwa sababu mama yake anatokea Nigeria, baba wa mtoto baba yake anatokea hapa Tanzania Juma Jux, na hao wote ni mastaa na watu ambao wana ushawishi mkubwa sana. Ukiangalia sasa hivi Jux anakuwa recognized kimataifa kwa sababu tu ya mke wake Priscilla. Ule ndio ukweli ambao hata haufichiki. Kwa sababu gani? Ni namna ambavyo sasa hivi amekuwa na mashabiki wengi sana, amejizolea mashabiki wengi sana kila pembe ya dunia. Hii ni mara tu ya ile ndoa ambayo aliifunga, mfululizo wa matukio ya JP 2025. Hatari sana kiukweli, na mimi namtakia kila laheri mtoto wake Rakim. Mungu aendelee kumbariki na kumtakia na namtakia pia baraka nyingi sana, kwa sababu ni superstar. Huenda mbeleni huko naye atakuja kufanya kitu kikubwa sana kwenye industry ya muziki Tanzania, kwa sababu huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wa Kitanzania, yani huyu sio Mnigeria. Tunakataa. Mimi naitwa Bounce.